Yeah, this is Dad. He just dropped us 'cause, yeah.
Wow. Wacha nikuwapigie. Ah, sasa
Sky,
Yeah.
namna gani?
mambo uko aje?
Poa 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 poa.
Oh my, yeah,
Umeniletea hawa.
Nimekuletea hii jeshi hapa.
'cause, yeah.
Safi. Ehe.
Yes.
That's good. That's good.
Yeah, 'cause Auntie is not around to drop
Pia ujienjoy kidogo.
Eh,
us off.
Yeah.
that's good. That's good.
Yeah.
Hiyo ni poa, nafurahi.
Mm-hmm.
Nimewaona for the first time tumemeet.
Yeah.
Tumemeet, hatujai meet. Ni kuongea tu.
Wewe hatujawahi meet, mimi nakuonanga tu. For the first time nimekuona uso kwa uso.
Aha. Eh.
Eh.
Yeah.
Nakaa vile tu nakuanga social media ama nimebadilika?
Yeah.
Uko the same, uko the same.
Eh.
Eh.
Yeah.
Na mimi nakaaje?
Otherwise, the same.
The same.
Hujabadilika.
Coming.
Eh.
Yeah.
Hata wewe uko the same.
Maisha iko aje?
Maisha iko poa, tunaendelea, we thank God for everything.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm.
Tunaendelea, tunamshukuru Mungu. Sky, umetoka America pia.
Yeah. Yes.
Kai, mimi nimefurahi. I have never seen you in my eyes. Lakini mimi nakusikianga.
Yeah.
Unanisikianga?
Eh,
Mm-hmm.
Aha.
sinasikia. Nani kuna msichana ambaye tulimeet na yeye akaniambia najua
Mgani huyo?
sijui anaitwa nani. Oh, ni celeb fulani.
Yeah.
Ni celeb.
Ni celeb fulani.
Eh.
Eh, akaniambia anakujua mambo kama hiyo.
Mm-hmm.
Eh.
And I was happy.
Okay.
So yeah,
Sky, utasema nini? Ehe.
Dad decided to just drop us so
Ehe.
Nimedecide kuwa draw.
that we can meet you.
Eh.
Nilikuwa natoka
Yeah.
Eh.
wakaniambia, "That's you just drop us to Baba."
Eh.
Yeah.
Nikamwambia, "Okay, no problem."
Eh. Eh.
Yeah, Danny.
Yeah, I just wanted you guys to meet, to just see each other, because you know both of you guys are my dad.
Wow.
Yeah.
Eh.
So you thought like we gonna fight?
So, by the way, you guys have not fighted, right? Yeah, you guys are okay.
Yeah.
Yeah, by the way, I thought Baba would fight Dad.
Eh.
Why?
Yeah, I thought that you'd fight Nini Dad.
You thought that?
Why?
Why I cannot fight?
Why?
Why fight?
We are not enemies.
Yeah, yeah.
Why?
But that's good though.
Why did you thought that?
We are not enemies.
Yeah.
Eh.
I just wanted to let you know that I love you both, no matter what.
Wow. Yeah.
The reason I love you is because you're full of surprises. But I didn't even know you'd be in TikTok live.
Yeah.
Yeah, so you're full of surprises. I love you, and also I love you, Dad.
Wow.
You bought me my dream phone and you bought me my dream camera.
Where is it?
I'm so thankful.
Yeah.
And yeah, I just wanted to let you both know that I love you so much.
Yeah.
Yeah.
Sasa
And I just wanted you guys to meet.
Eh.
mnaenda shopping.
Unataka tuende wapi?
Where do you
I just wanted us to
Hawa, they are
want to take your dad?
go to,
the people they have called me. I don't know.
yeah.
Wamenipigia simu wananiambia uko unakuja kesho, nikamwambia ah, okay, I'll come.
Yeah, we just
Oh, okay.
Eh.
wanted to meet you before we go to school.
Hello, no, huyu ni nani?
Yeah.
Huyu naye anaitwa, kuja usalimiane.
Hujanisalimia?
Huyu anaitwa baby.
Yeah.
Ama unaogopa?
This is baby.
Ati baby?
Yeah.
Na kweli ni baby.
Hiyo ni jina yake.
Eh? Hiyo ni jina yako kweli ama jina yako kamili ni gani?
Hiyo real Baby Benson.
Baby Benson.
Yeah.
Baby Benson, that's your real name.
Yeah.
Yeah.
Wow, hii yenye iko kwa kitambulisho.
Oh.
Okay.
Patience Baby Benson.
Oh,
Baby
Yeah.
okay.
Benson. Yeah.
Benson ni babako ama
That's nice.
Baba.
baba?
Okay.
You wanted us to meet.
Yeah, I just wanted you guys to meet.
When do we make it happen?
Yeah.
Ulikuwa tufikiri tutapigana. You thought we are going to fight.
Yeah, I just wanted to see you guys' reaction. I thought that you guys would fight or something.
Yeah.
Yeah, like, but then you guys, at least you guys have not fight.
Fight for what?
No, like, maybe I didn't think you'd fight.
Fight for what? Yeah. We understand you.
I was just seeing the possibilities, yeah.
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 Okay.
Wow, that's good.
Yeah.
That's good.
Okay, Baba Sky, it was nice meeting you.
Hatujapigana though.
Uh-huh.
We have not fight.
Yeah.
Nyinyi nitawaachilia muishie.
Yeah.
Na mimi niko na shughuli fulani tao.
Mm-hmm.
Unaenda town.
Yes.
Yeah.
Oh, that's good.
Okay.
Yep.
Yeah. So, yeah.
Okay, Mama. You guys go have fun.
Yeah.
I'll miss you.
Uh-huh.
Okay, I'll see you later, okay?
Yeah, bye.
Danny, bye.
Danny, come.
Bye.
Come and say bye.
Yeah. And behave. And don't be on the phone, okay? You need to give Baba attention, okay?
Yeah.
Wow, that's good.
All right, Danny? Yeah, because you know,
Okay.
Na huyu amerefuka.
you and gadgets, something else. Okay, tutaongea.
Sawa, thank you.
Yeah.
Tutaongea.
Tukoalia.
Yeah.
Asante sana. Wewe tutaongea.
Okay, sawa.
God bless you.
Yeah.
Mama,
Na ukuwe na wakati mwema.
Bye. Bye, Dad.
Asante.
you guys go have fun.
Danny, come and say bye.
Yeah. Aki, don't stay out too late, for real.
Ati? What time are you coming?
Don't stay out too late. Like, 7, 8.
Okay, you call me when you're coming.
Huh?
You call me when you're coming.
Okay.
Yeah.
I'll call you.
Okay, Baba, behave, okay?
Okay, thank you so
All
Okay then.
much.
right. Nitukoalia,
Asante sana.
Okay then.
Haya.
inyuĩ na maitha mega.
Thank you so much. Bye, Dad. Yeah.
Wow.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Watu wengi wanajua that Betty Bayo alikuwa, inasemekana alikuwa ameolewa na wanaume wawili, that is Kanyari Victor Na kuna huyu jamaa mwingine mweupe sana ambaye alikuwa the latest husband mwenye walikuwa na yeye, na huyo ndio alikuwa akiishi na Betty Bayo na mtoto wa Betty Bayo. So watu wanajiuliza kwa sasa juu Betty Bayo amepass, Victor, wale watoto wa wenye Kanyari alipataka na Betty Bayo, huyo mtoto ataenda na huyu baba ama ataenda na Kanyari? Hivyo ndivyo iko na hivyo ndivyo watu wanajiuliza kwa sasa, huyo mtoto ako mikononi mwa nani? So before Betty Bayo akuja kukufa, mnakumbuka very well kuna siku aliorganize an event ya kukuja kupatanisha Sky Victor mtoto wake na Bishop Kanyari. Mnakumbuka vizuri sana, kila mtu alionaga hiyo video wakati Betty Bayo alilete ex wake na husband wake mwenye amemuoa saa hii wakuje washikiane mikono, wasalimiane, wajuane. Naye huyu mtoto anaitwa Sky Victor akaambia gona Betty Bayo that Kanyari ndiye babake mzazi real. So hapa hata kama Betty Bayo amepass, tunaona kana kwamba huyu mtoto ataenda na Kanyari kwa sababu, so guys, watu wamekuwa wakijiuliza huyu mtoto ataenda na nani? Ataenda na Kanyari ama ataenda na huyu the latest husband wa Betty Bayo? Mnakumbuka vizuri sana kana kwamba, wacha turudi hapo nyuma kidogo, that Kanyari anaitwa Victor Kanyari na huyu mtoto wake anaitwa Sky Victor, kumaanisha hata kama Kanyari walikuja wakaachana na Betty Bayo, that hao watu bado walikuwa wanafanya kitu inaitwa co-parenting. Yes, Betty Bayo alikuwa na new catch, new husband, but mtoto mwenye alikuwa ana co-parent na yeye ni Kanyari. So hata Betty Bayo akipass, Sky Victor bado atabaki mikononi mizuri kwa sababu babake ako hai. Na ndio unaona kwa sana sana saa hizi Kanyari anafanya juu chini day and night ku make sure amepatia Betty Bayo a well send off. Hata ukiangalia saa hii in between Kanyari na the latest husband, utaona kana kwamba Kanyari anajituma sana. Na kitu ya kushangaza ni ati Betty Bayo alikuwa ameintroduce hawa coaches wake wote wawili pamoja, akaambia huyu mzee wake, huyu Kanyari ndiye alikuwa baba ya Victor, na wewe Kanyari vile tuliachana, mimi nilipata new catch na ndio huyu. So Betty Bayo hata akikuja kukufa alikuwa ameshasikizanisha both ex na bwana wake. Sasa hapa vile iko, vile walikuwa wamekula agreement wakiwa uhai, mtoto ataenda na either Kanyari ama huyu mjamaa, kwa sababu tunaona vizuri kana kwamba hata akikuja kupass alikuwa amewasikizanishaga wote wawili, alikuwa amepatanisha both ex na both latest husband wake, kitu ambayo tujawahi iona ikiwa imefanyika. So kitu yenye nawaambia, Betty Bayo kabla kuja apate kifo chake alikuwa ameintroduce Victor, huyu mtoto wake Sky Victor, that Kanyari ndiye babake, lakini kwa sasa juu waliachanaga anaishi na huyu mzee mwenye mwingine mwenye alimuoa. So mambo lazima itachemuka kwa sababu siku ya mazishi watu watataka kujua huyu mtoto ataenda na nani, Sky Victor ataenda na nani, Sky Victor ataenda na Kanyari ama ataenda na huyu jamaa. Lakini kulingana na vile ukiangalia hata Kanyari wakiwa na huyu jamaa ni watu ambao wanasikizana, kwa sababu Betty Bayo kabla akuje afariki alikuwaga amewashikanisha, ameintroduce kila mtu kule mwingine, so ni kama hata alikuwa anajua atapass juu alisafishaga mpaka ngori. Betty Bayo, that is a woman mwenye asha introduce ex wake kwa husband wake, kitu ambayo haijawahi onekana mpaka sasa. Watu hapa online wanajiuliza, Betty Bayo alifanyaga aje? Kwani alikuwa akijua atafariki kwa sababu aliintroducigi ex wake kwa husband? So ni kumaanisha huyu mtoto atakuwa na kwenye anataka kwenda. Akitaka kwenda kwa huyu baba mwenye saa hizi ndiye baba yake, anaweza kaa. Akitaka kwenda kwa Kanyari anaweza kaa. But all in all, the real father of Sky Victor ni Kanyari. Na ndio unaona Kanyari anajituma day and night, day and night. Lakini sasa hapa kuna mambo itachemka. Hapa kuna mambo itachemka. Mambo lazima itachemka. Mambo itachemkia wapi?
Betty Bayo ni mtu alikuwa na tuvitu twake. Betty Bayo ni mtu alikuwa na kagari kake. Betty Bayo ni mtu alikuwa na kashamba. Betty Bayo ni mtu alikuwa na tu properties twake. Sasa penye noma inaingiliaga ni ati nani ataenda na hizi properties? Ni Kanyari ama ni the latest husband? Ama properties zitakuwa za mtoto? Hapo unadhani nani ataenda na properties? Is it Kanyari? Is it huyu bwanake mlatest ama is it properties zitakuwa za watoto? Lakini tukiangalia both Kanyari na huyu bwana ya Betty Bayo, wote ni rich guys. Hawa ni watu wanaendesha marange, kila mtu ako na pesa zake. So sidhani wanaweza pigania mali ya Betty Bayo. Kitu yenye iko yani mali ya Betty Bayo itakuwa ya watoto wake akina Sky Victor. Na one thing ilinifurahisha na Betty Bayo, Betty Bayo vile alinotisigi yako mgonjwa, alianzaka kubuild content creation ndani ya mtoto wake Sky Victor. Mtoto wake akaanza kuact, mtoto wake akapata followers. So hata kama amepass, ameacha, ametengenezea mtoto wake brand Sky Victor ya acting. So huyu mtoto ndiye ataendeleza ile talent yenye ilikuwa na mamake, na vitu za mamake zitakuwa zake, kwa sababu Kanyari ako na mali, huyu baba mwingine ako na mali. So sidhani kutakuwa na vita. Hakutakuwa na ile vita yenye tunaonaga juu unapataga wakati mtu amekufa na alikuwa na mali, watu wanakuja wanaanza kupigania hiyo mali, especially wale watu wenye hawana mali wanakuja wanaanza kupigania hiyo mali mpaka wananyang'anya wale watoto wenye wamekufiwa, wanawanyang'anya mali. Sasa Betty Bayo ni kama alikuwa akijua atapass, na ndiposa alicreaga the air, akaintroduce mtoto wake kwa the real father, kwa the biological father. Na sasa saizi huyu ni baba mlezi tu, anamlea tu. But Kanyari, believe it or not, alikuwa analetewa watoto na Betty Bayo kwa sababu alikuwa anafanya kitu inaitwa co-parenting. Mkiachania kwa koti, mnaendaga mna sign mahali, mna co-parent. Watoto wakifunga shule ama wakiwa holidays wanakuja kwa baba yao, wakiwa wanafungua shule wanaenda kwa mama yao. Hivyo ndivyo walikuwa wakilea watoto. So it means that Kanyari is the real father of Sky Victor, na Kanyari ndiye ataamua kama mtoto ataenda na huyu baba ama ataenda baki na yeye. But tunagojea tuone siku ya mazishi kutakuwa aje, but hivyo ndivyo mambo iko kwa sasa. Betty Bayo tunaona mwili yake imetolewa pale KU mochari ikapelekwa sasa KU Referral mpaka siku yake ya mwisho ya kupumzishwa, siku yenye itafika. Betty Bayo manze amepass manze, na mpaka saizi watu waja believe, but all in all we can say RIP champ, na watu watakukumbuka sana kwa sababu ya ngoma zako ile Vendawa, Bize Bize, Dahi. Yani huyu dem alitoa ngoma zilikuwa noma sana, ngoma zilikuja zilihitigi sana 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 pale 2009, 2010, 2011, 2012. By the way, rest well in peace Betty Bayo. Hivyo tu ndio tutasema, tutakuwa tunawapea update, but meanwhile kama wewe ni fan wa Betty Bayo na unataka kwenda inaitwa gwaje, kwenda maombolezi yake iko pale Bruce Springs, inaanza leo 6 jioni, wasanii wanapatana pale Bruce Springs, na bado tutazidi kuwajulisha vile mambo iko, namba ya paybill ya kuchangia familia. Kama wewe ni msanii alikuwa fan, ulikuwa fan wake, tutawapea baka namba ya paybill ya kusukuma msumari. But anyway, we can say RIP Betty Bayo, we will miss you, we will miss you, we will miss you.